Merry Christmas and a Happy New Year, ladies and gentlemen. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, ni wapasha mawili matatu yale ambayo yametendeka, kwa sababu mimi ndiye jicho lenu la kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mkurugenzi wa mawasiliano katika afisi ya mkuu wa wafanyakazi hapa nchini Joshua Arap Sang, aliyekuwa mtangazaji wa Kass FM, ameweza kujipata kwenye shida baada ya kukorobishana na wananchi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wananiuliza, umeongea mkurugenzi, umeongea msimamizi. Okay, mkurugenzi ni director na mkuu wa wafanyakazi ni chief of staff ambaye ni Felix Koskei. Sasa yuko na mwenye anasimamia mawasiliano yake mwenye anaitwa Joshua Arap Sang. Yeye ndiye ameweza kujipata kwenye shida kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kiduchu, Joshua Arap Sang mwenye Wakenya sasa hivi wanazidi kukimbiza kwenye mitandao ya kijamii, yeye ndiye aliweza kuanza vita upande wa online baada ya kumshambulia mtangazaji wa CNN Larry Madowo. Na Larry Madowo alikuwa ameweza kuchapisha chapisho kuhusiana na Jomo Kenyatta International Airport, jinsi ambavyo imeweza kuchakaa, inapaswa mahala ambapo ina leak iweze kuundwa. Sasa Joshua Arap Sang akakuja akamwambia Larry Madowo hivi, get your own airport Mr. Hate, you continent and country. Okay, get your own airport Mr. Hate, you continent and country. I think he was supposed to write your continent and country. Speaking Western English does not make you one of them. You are on a labor export contract. Yaani unasikia jinsi ambavyo Joshua Arap Sang anazungumza kwa kiburi. Anamwambia kwamba wewe kila siku unazungumzia Jomo Kenyatta International Airport. Kitu ambacho kiko, tafuta dunia yako na utafute nchi yako. Kuzungumza kizungu ambacho kinakaribia wazungu haimaanishi wewe ni mzungu, eti wewe ni mfanyakazi wa wazungu. Yaani unasikia venye anamtusi. Na Larry Madowo hakukuwa ameposti kitu kibaya. Criticism is allowed. But now watu ambao wanakaribia William Ruto wanasikia vibaya na wakaweza kumtusi. Remember, Joshua Arap Sang was among of those people ambao walikuwa wameshtakiwa upande wa ICC. Ocampo 6. Do you remember the Ocampo 6? Mohamed Ali, Uhuru Kenyatta, Henry Kosgei, Francis Muthaura, William Ruto and Joshua Arap Sang. Hao ndio walikuwa wameshukiwa kwamba wao ndio walikuwa wanachochea vita vya mwaka 2007. Na nielewa, nitakueleza jinsi ambavyo wananchi wameweza kumshambulia Joshua Arap Sang baada ya Joshua Arap Sang kumtusi Larry Madowo kwamba wewe ni kijakazi wa CNN na wala wewe si mzungu. I think criticism is allowed. Does it mean that sasa Larry Madowo aliweza kukosea kuambia serikali kwamba airport ina leak? Kabla hatujaweza kusonga mbele, wapenzi watazamaji, kumbuka kuna ile challenge ya 100 100 ambayo tulikuwa tunafanya. We are almost 100,000, tumalizie hapo. As we speak ziko 97,000, ladies and gentlemen, 3,000 zimeweza kukosa, tufikishe 100,000 tupelekee watoto chakula upande wa Kiumbu. Nilikueleza kwamba wale ni watoto mayatima, watoto ambao waliweza kuokotwa kwa street, wengine hawajui wazazi wao, wao wanajua nyumbani kwao ni kwa home children, children's home, pale ndio wanajua ni kwao. Tukaona ni vizuri kama Kenyan Media, team Kenyan Media tuweza kuwapelekea kitu kidogo cha Krismasi. Tukaunda budget ya 100, As we speak, hii challenge tulianzisha siku ya Jumamosi tarehe 21 Disemba na siku ya Jumapili tarehe 22 Disemba tulikuwa 97,000. Kwa hivyo 3,000 zimekosa. Kama uko na 100, 250 unaweza ukatuma tuweze kumalizia hapo, wapenzi watazamaji. Nina imani kwamba hizi zenye zimebaki ni kidogo. Mahala ambapo tumetoka ndio tulikuwa na mlima, lakini tumefika karibu kumaliza. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tusonge mbele. So Joshua Arap Sang baada ya kumshambulia mtangazaji wa CNN Larry Madowo eti kwamba kazi yake sijui ni kuexpose penye makosa yanapatikana, wananchi waliweza kumwambia hivi Joshua Arap Sang, bwana, you are intimidating Larry Madowo for doing his work as a journalist. Remember you too, you are journalist. Kass FM, kipindi ambapo uliweza kushtakiwa kwamba ulichochea wananchi wapigane. So Mkenya mmoja mwenye anaitwa Nyamisa Chelagat akaweza kumkumbusha bwana Joshua Arap Sang kwamba kumbuka wewe ulikuwa ni customer wa ICC, wewe na Ruto mlikuwa ni customer wa ICC kwa kuweza kuchochea kura za mwaka 2007. Sasa Joshua Arap Sang akakasirika kwamba ameweza kukumbushwa mambo na ICC, na yeye ndiye alianza uchokozi, anaongea kwa kiburi. Si uliweza kuona jinsi ambavyo alikuwa anaongelesha Larry Madowo kwa kiburi? Sasa mwananchi mmoja mwenye anaitwa Nyamisa Chelagat akaweza kumwambia hivi, wewe ulikuwa ni mshukiwa wa ICC, kumbuka hivyo, ulichochea kura za mwaka 2007 watu wapigane. Joshua Arap Sang akakuja akaambia Nyamisa Chelagat kwamba wewe Januari 2025 ninakupeleka mahakamani uweze kuleta ushahidi eti kwamba nilichochea kura za mwaka 2007. Sang, who now is the Director of Public Communication at the Office of the Chief of Staff and the Head of the Public Service, on Saturday, December, took to his X account to slam a critic going by the name Nyamisa Chelagat, promising to drag her to court come January for making unsubstantiated allegation about him. Chelagat, Nyamisa hakuogopa, na yeye akakuja akaambia Joshua Arap Sang hivi, tupatane mahakamani, nitaleta ushahidi ukichochea Wakikuyu, Wakisii waweze kupigwa kutoka kwa redio. Yaani wanasema eti kwamba yeye ndiye alikuwa anachochea. And furthermore, Chelagat akamwambia kwamba let's meet in ICC. Akamwambia tukutane wapi? International Criminal Court. Waachana na koti hapa nchini. Na usini DM till January, tuko sherehe. Sasa haya majibizano kati ya Joshua Arap Sang pamoja na Nyamisa Chelagat yaliweza kuattract wananchi wengi. Sasa hivi ukienda kwenye mtandao wa X ama ukipenda Twitter, mtu mwenye ana trend ni Joshua Arap Sang. Wananchi wameanza kumkumbusha kuhusiana na clashes za mwaka 2007, kipindi ambapo alikuwa ni mtangazaji akiwaambia kupitia kwa redio kwamba ondoeni madoadoa. Do you know what is madoadoa? Kuna Mkenya mmoja aliweza kumwambia hivi Joshua Arap Sang baada ya kumtishia kumshtaki Nyamisa Chelagat, baada ya Nyamisa Chelagat kuweza kumwambia Joshua Arap Sang kwamba ulichochea kura za mwaka 2007. George Diano akamwambia kwamba aren't you the same person who was telling our people to chase away Kikuyu and Kisiis in Rift Valley and kill those who resist? Some of us are Kalenjins here and we know how you influenced the death of innocent women and children.
Hiyo vitisho baridi peleka Kass FM. Nasikia venye huyo George Diano anamwambia kwamba hata yeye ni Mkale, alikuwa anasikia kwa masikio yake kwamba alikuwa anachochea wananchi. Wananchi wa Rift Valley wapige madoadoa wale ambao hawakuwa wanakubaliana na jinsi ambavyo alikuwa anazungumza. Alafu sasa hivi anataka kujifanya mtakatifu. Larry Madowo hakukosa. Larry Madowo has a right of criticizing. Mkenya mwingine, okay, Joshua Arap Sang akakuja ka reply kwake George Diano akamwambia kwamba I would like ama I would love to get the audio evidence, then I will represent myself to court for prosecution. Unasikia venye anaongea kwa dharau, kwa sababu anajua kwamba mshukiwa mwenzake ndiye rais, because William Ruto alikuwa ni mshukiwa wa ICC. Sasa hivi hakuna kenye utafanyia Sang kwa sababu wote wawili wako kwa uongozi. Yo yes, hakuna kenye utawafanyia sasa hivi, wote wawili wako kwa uongozi. Sasa majibizano hayo yakaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wapenzi watazamaji. Joshua Arap Sang akaona siku mrefu. Kuna wakili mmoja mwenye alifanya kazi upande wa ICC. Kuna wakili mmoja mwenye aliweza kufanya kazi upande wa ICC mwenye anaitwa Betty. Ex-user Betty, who worked with ICC Special Rapporteur at the time, happy to provide acres of document victim statements collected including 40,000 reports of sexual assault, 1,900 reports of police shootings and 180,000 displaced persons over and above your own recordings of your show. Unasikia venye anamwambia eti kwamba ICC ilipokea kesi nyingi sana kuhusiana na jinsi ambavyo alikuwa anafanya uchochezi, kwamba watu 40,000 waliweza kudhulumiwa kimapenzi, watu 1,900 waliweza kupigwa risasi, watu 180,000 waliweza kufukuzwa kutoka makwao. So Joshua Arap Sang ameweza kujipata kwa shida. Wakenya wamemwambia hivi, we are going to provide evidence. Wachana na yale mambo ambayo mlienda mkalipa ICC, kesi yenu ikaisha. Mtetezi wa haki za kibinadamu, human rights activist Hanifa Adan, Hanifa naye akaingia akasema kwamba make sure you take her to court, I dare you, take her to court. Akamwambia kwamba wewe umesema kwamba utachukua Nyamisa Chelagat kuelekea mahakamani, eti kwamba amekuambia uliweza kuchochea watu wakapigana 2008, mupeleke tuonane. Ndegwa Njiru wakili na yeye akakuja akasema hivi, I have instructions from Mount Kenya Jurist Association to inform you that our members shall on pro bono basis defend you against the ICC indictee Joshua Arap Sang should he make good his threats. Hata mtu mwenye anaitwa Ndegwa Njiru na yeye akasema kwamba tunakungoja Joshua Arap Sang umpeleke mahakamani, tuko tayari kuweza kuleta ushahidi. Huyu ni wakili na yeye ameweza kuzungumza hayo. Mwanaharakati Shadi Khalif na yeye akasema kwamba also this is now is the best place and the time to bring all the radio recordings by Joshua Sang from Kass FM before 2007 and 8. Kwanza, if you can access them during, bring out all the recordings of this guy saying madoadoa etc. Hao ni watu wa Rift Valley wameweza kumwaga mtama wakisema kwamba Joshua Arap Sang alikuwa anasema kwamba watu ambao ni madoadoa waondolewe. Kipindi ambapo alikuwa anamaanisha madoadoa, mtu ambaye hakukuwa naunga mkono Raila Odinga kile kipindi. Sote tunaelewa kwamba 2007 Rift Valley ilikuwa ni Raila Odinga damu. Kama haukukuwa na support Raila Odinga, wewe ni madoadoa, ulikuwa unaondolewa. Kipindi hicho Joshua Arap Sang alikuwa kwenye radio station ya Kass FM akiwa kama mkuu, kama msimamizi wa watangazaji, na alikuwa amepewa kipindi cha asubuhi ambacho kilikuwa kinaitwa Lene Emetet, yaani ni kipi ambacho dunia inasema. 2007 Joshua Arap Sang alikuwa supporter, shabiki mkuu wa Raila Odinga, na alikuwa anatumia show yake kumpigia Raila Odinga kampeni. Na nielewe wapenzi watazamaji. Na endapo mwenye alikuwa anakataa kumfuata venye anasema alikuwa anaondolewa. According to ICC, Sang was prominent supporter of the opposition party under Raila Odinga and used his station to collect supporters and provide signals to members of the plan on when and where to attack. Lakini unajua hiyo kesi ilikuja ikaisha, wakasema eti kwamba hapakuwa na ushahidi, pesa inazungumza. So haya yote yameweza kutokea wapenzi watazamaji, haya yote ambayo ninawaeleza baada ya Joshua Arap Sang kumtishia na kumtusi mtangazaji Larry Madowo. Hii ni baada ya Larry Madowo kusema kwamba uwanja wa ndege paa zake roof zina leak, hazijaweza kuundwa vizuri. Lakini kwa kiburi, kwa sababu wao ndio wako mamlakani, Joshua Arap Sang akaweza kumwambia hivi, tafuta dunia yako, utafute na uwanja wako wa ndege. Na nielewa? Eti wewe sasa ni kibaraka cha CNN. Hata kana kwamba wao ndio wako kwa serikali, hawapaswi kuweza kutujibu hivyo venye wanataka. Criticism is allowed, even the constitution. Viongozi wakichukulia criticism positively watafanya kazi, lakini sasa wakichukulia negatively waanze kututusi, it will even get more worse. I don't know what is your take. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.